Anaenda kwa ofisi, badala ya kufanya kazi anaingia pale anacheza Angry Birds, alafu baadaye utamuona kwa mtandao akisema serikali haipatii vijana kazi. Nikiripotia hapa katika jiji kuu la Nairobi leo nimeweza kuzungumza na wananchi kadha wa kadha na nimeweza kuwahoji na nikachukua maoni yao, na vile unavyoniona hawa waliokaa hapa nimeweza kuongea nao na wamesema ya kwamba leo wamefutwa kazi na ni kwa sababu ya makosa kidogo kidogo kama vile kuchelewa, kuweka sukari mingi kwa amaliza sukari ya ofisi kwa sababu ndio mdosi akaweza kukasirika. Na nimeweza kuzungumza pia na yeye akasema alitupia mdosi mkono ndio akaweza kufutwa kazi, na hivi sasa umeona amefurahia. Nikiripotia huku Nairobi, hayawi hayawi, baadaye huwa cha mkufuu mvue na huu, baadaye huwa anakula huu na mgagana upwa, baadaye ula upwa. Na leo nimeweza kuzungumza na wananchi kadhaa, na vile unavyoniona hapa nimeweza kuzungumza na wananchi kadhaa na wameweza kusema hili janga la kazi ni jambo ambalo linasumbua watu, kama vile unavyomuona mkubwa huyu nimezungumza naye leo kuvutwa kazi asubuhi kwa sababu ya kuchelewa. Unasemaje mkubwa?
Ah, mimi sijafutwa kazi. Chelewa. Umesema mambo ya kufutwa kazi? Sijafutwa kazi.
Anasema mdosi wake mahali popote unamuona uweze kumrudisha kwa sababu hatarudia tena, hata kama amekuwa kinini. Na bado inasemekana umefutwa kwa sababu ulikuwa unaweka sukari mingi kwa chai, unaharibu sukari ya ofisi.
Ah, sikuelewi vizuri. Hebu anza tena nisikie unasema nini, sababu mambo ya sukari na nini inaingilia wapi?
Vile umefutwa kazi leo kwa sababu ya indiscipline.
Ah, kazi ya wapi? Mimi ni mwanabiashara, mimi hakuna kazi nimefutwa na mtu. Gani ile?
Anasema ya kwamba mdosi uweze kumhurumia ili aweze kurudi kwa sababu sasa hana mbele wala nyuma. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Asanteni kwa kutazama. Yeah, reporting here in Nairobi CBD, my name is Nicky Big Fish and director, can you get me? Yeah, I can now get you clearly. Yeah, I'm in Nairobi CBD, and as you can see, I've been trying to talk to the residents here around. Na watu ambao unawaona hapa wameweza kufutwa kazi leo. Hii ni kwa sababu ya kuchelewa kwa kazi, na mdosi wao tumeweza kuzungumza nao akasema waliwafuta kwa sababu hawakuwa na nidhamu inayohitajika katika kazi. So wameweza kutolewa kwa kazi na hivi sasa they're just stranded, hawana mahali pa kwenda, hawajui mahali wataanzia na mahali watamalizia. Asanteni, back to the studio. Reporting here in Nairobi CBD, my name is Nicky Big Fish, na leo tunaweza kuzungumzia masuala mbalimbali yanayoathiri wananchi, na vile unavyoniona leo nimekuja hapa katika town na niweza kuzungumza na watu kadha wa kadha, na watu wameweza kujibonga vizuri vile inavyotakikana. Jamaa kama huyu mnayemwona hapa, nimeweza kuzungumza na yeye. Angalia, angalia nini zetu. Nimeweza kuzungumza na huyu jamaa mnayemwona hapa, alikuwa leo ameingia katika kazini but ameweza kufutwa kazi. Alifutwa kazi kwa sababu ya kuenda late, amekuwa akienda late sana. Tuliongea na mwajiri wake, amemfuta kazi kwa sababu jamaa hakuwa na nidhamu inayohitajika. Na saa hizi hata vile anaandika hapa kwa simu, naangalia katika simu yake anajaribu kuambia watu, "Can you find me a job please?" Swali ni je, atapatiwa kazi kama anachelewa hivyo? Ni jamaa mgani ataweza kuandika huyu kazi kama anachelewa hivyo kila siku katika kazi? Ama unasema vipi?
Poa.
Unasema vipi hiyo mambo ya kupoteza kazi leo?
Nilichelewa kazi.
Kuchelewa? Na si ni makosa kubwa sana.
Pesa tu.
Nikiripotia hapa Nairobi, jiji kuu, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Nikiripotia hapa katika Nairobi CBD leo nimeweza kuungana na wananchi mbali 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 ili kuweza kuzungumzia swala hili la ukosefu wa kazi, na vile unavyoniona leo nimekuja hapa, wananchi hao nimeweza kuzungumza nao, wamefutwa kazi. Hawa wamefutwa kazi leo asubuhi kwa sababu ya kuchelewa, mwingine kwa sababu ya kulamba sukari ya mdosi. Na tunauliza mbona wananchi kila siku wanasema hakuna kazi na wakipatiwa kazi wanaleta mchezo kwa kazi? Example mzuri ni hawa wamekaa hapa, wameleta mchezo kwa kazi, sasa wamefutwa, alafu wataenda kuandika kwa Facebook hakuna kazi kwa serikali. Unashangaa nchi yetu yaelekea wapi? Ama wasema vipi mkubwa?
Toa maoni yako.
Nyingine za evening ukae nayo.
Toa maoni.
Baadaye.
Hata maoni hawezi kuwa nayo kwa sababu they feel very embarrassed of themselves kwa sababu ya kuchelewa, na ni discipline kitu kidogo tu, keep time imewashinda wakafutwa kazi. Nikiripotia hapa town ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Mwelekezi wangu najua mnanipata moja kwa moja, na leo nimeweza kupatikana katika upande huu wa Nairobi, na wananchi hao unaona nimekaa nao hapa wameweza kusema wamefutwa kazi. Huyu jamaa nimemhoji amefutwa kazi kwa sababu ya kucheza games kwa ofisi. Anaenda kwa ofisi, badala ya kufanya kazi anaingia pale anacheza Angry Birds, alafu baadaye utamuona kwa mtandao akisema serikali haipatii vijana kazi, lakini akipatiwa kazi ile nidhamu kidogo haipatikani. Haya, madam huyu naye nimeweza kuongea na yeye pia akasema ya kwamba ile kitu imfanya akawacha kazi, yeye amewacha kazi mwenyewe kwa sababu anatafuta sponsor. Nikiripotia hapa jiji kuu la Nairobi ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Ama unasema vipi? Toa maoni.
Wacha uongo, wacha uongo.
Hadi? Anasema bosi wake ashindwe na ashindwe kabisa. Asanteni. Leo niko hapa katika jengo la mahakama na tumeweza kuzungumza na Wakenya wengi zaidi kulingana na hili swali la ajira. Na Wakenya wengi kama vile unavyoona nimeweza kuzungumza nao. Hata huyu aliyekaa hapa nimezungumza naye akasema ya kwamba leo amefutwa kazi kwa sababu ya kuwa anamtusi mdosi, na ni jambo la kushtua kwa sababu Mkenya huyu unaweza muona ameenda pale akasema serikali haipatiani kazi, lakini ukipatiwa kumbe hawana nidhamu kabisa. Na unajua sasa tusikie maoni yake. Nikiripotia katika station yetu, nimeweza kuzungumza na wananchi kadha wa kadha, na jamaa huyu nayemwona hapa naweza kuzungumza na yeye akasema ya kwamba ameweza kufutwa kazi leo kwa sababu ya kuchelewa, na ni jambo ambalo ni kukosa nidhamu. Alafu utamuona baadaye akisema amefutwa kazi. Leo nimeweza kuzungumza na wananchi mbali mbali mbali, na hao unaoniona hapa leo wamefutwa kazi.
Wewe ni kibichi.
Leo wamefutwa kazi na wamesema ya kwamba ati serikali ileti kazi, lakini hao wenyewe wanaleta mchezo na mzaa katika kazi. Boss, mbona unaleta mchezo kwa kazi? Mbona unachelewa?
Kazi yenyewe hakuna, kazi yenyewe hakuna.
Si umefutwa leo. Si tumeongea na ukasema umefutwa leo.
Umevutwa leo?
Ni kwa sababu ya kuchelewa. Ni mkubwa.
Mambo.
Poa, unasema vipi?
Ah, salama.
Hii mambo ya serikali kupatia vijana kazi unasema vipi?
Ah, ni sawa tu apewe kazi.
Wapewe.
Eh.
Lakini sasa wewe mwenyewe nimeshazungumza na wewe ukaniambia umefutwa kwa sababu ya kuweka sukari mingi kwa chai Unamaliza sukari ya ofisi.
Sukari mingi. Sinywangi sukari niki.
Safi.
Furahia mchezo wenu.
Nashukuru. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, hayawi hayawi baadaye huwa na vile unavyoiona leo nimeweza kukua hapa Nairobi town na nimeweza kuzungumza na wananchi kadha wa kadha, na hawa unaona hapa wameweza kufutwa kazi leo asubuhi kwa sababu ya kuchelewa kwenye kazi, na leo unaona wamekuwa na aibu sana kwa sababu ni jambo ambalo hawakuwa wanatarajia kabisa. Nimeweza kuzungumza na Wakenya mbalimbali, na Wakenya ambao unawaona niko nao hapa wameweza kuachwa na mabibi zao kwa sababu wameenda kwa sponsors, na ni jambo ambalo limewashtua kabisa. Nikiripotia station yetu leo katika jiji la Nairobi, nimeweza kuzungumza na mama huyu, anasema amefutwa kazi kwa sababu ya kuchelewa, na ni jambo ambalo anasema aweze kurudishwa, anaomba msamaha kwa mdosi wake ili aweze kumrudisha, na amekasirika sana.